Mtazamaji mpendwa, habari za wakati huu. Matumaini yangu kwamba afya yako ni njema popote ulipo na unatutazama kwa uzuri kabisa kupitia king'amuzi cha Azam namba 470. Hali pia wewe ambaye una uwezo wa kuingia mtandaoni, basi utatupata kwa uzuri kabisa ukienda Tumaini Online, YouTube, andika Tumaini_TV. Mtazamaji, ni kipindi cha Mizani ya Sheria na kama kawaida tunazungumza na wataalam mbalimbali wanaohusiana na masuala ya sheria. Hii leo basi tumepata bahati ya kuwa pamoja na Iveta Evarist Mboya kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania. Yeye ni afisa utumishi mwandamizi na kiongozi wa kituo cha huduma kwa wateja katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu Iveta. Kama ambavyo mtazamaji unafahamu kwamba huduma kwa wateja katika taasisi tofauti tofauti, inawezekana hukuwa na wazo hili kuhusiana na mahakama, basi wanayo hii huduma, huduma kwa wateja, call center, Ndio.
Call center uko sawa kabisa.
Mimi ni Gauden Sierra, mwenyeji wake Iveta. Tunazungumza hii leo kuhusiana na nini ambacho wanajishughulisha nacho katika kituo hiki cha huduma kwa wateja cha Mahakama Kuu. Karibu.
Asante sana Bwana Gaudens, nashukuru sana pia hata kwa nafasi hii.
Ndio. Naam.
Naamini wananchi leo watafurahi sana.
Yeah.
Kwa majina naitwa Iveta Evarist Mboya, kama ambavyo umenitambulisha hapo awali.
Ndio.
Mimi ni afisa utumishi mwandamizi, lakini pia ni kiongozi wa kituo cha huduma kwa mteja Mahakama ya Tanzania.
Yeah. Okay.
Yes, makao makuu ya Mahakama ya Tanzania.
Okay.
Yeah.
Na afisa utumishi manake nini?
Afisa utumishi ni afisa rasilimali watu kwa namna nyepesi, ambako tunajishughulisha na masuala mengi, affairs za watumishi.
Ya, okay.
Yes, affairs za watumishi zote.
Mambo ya ajira nini?
Ajira, ya kazi, likizo.
Kazi, namna ambavyo wanaweza kufanya kazi kwa ufanisi hivyo.
Exactly. Kwa hiyo ina mambo mengi na unaposema affairs za watumishi ina maana mtumishi anapokuwa eneo la kazi kuna mambo mengi sana ambayo anahitaji kuwasiliana na viongozi wake au kupatiwa au stahiki zake.
Okay. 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 Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo sisi tuko huko. Yes, lakini kwa sasa nipo katika kituo hiki kama kiongozi wa kituo hiki cha huduma kwa mteja cha Mahakama ya Tanzania.
Okay. Ndio.
Yes.
Na pengine tuanzie hapo sasa, nini ambacho tuweza kusema labda kwa ujumla wake, nini ambacho kinafanyika katika kituo hiki cha huduma kwa wateja?
No, asante sana Bwana Gaudens. Kwanza natamani wananchi wafahamu Mahakama ya Tanzania ilianzisha lini kituo hiki cha huduma kwa mteja, sawa?
Okay, historia ile. Sawa, yeah, sawa, sawa.
Historia fupi ya kituo hiki. Kituo hiki kilianza mwaka 2022 tarehe 1 mwezi wa 3. Kilianzishwa na Mahakama ya Tanzania ikiwa ilikuwa ni moja ya mpango mkakati wa mahakama nguzo ya tatu pale ambako lengo ilikuwa ni ushirikishwaji wa wadau katika swala zima la haki. Kwa hiyo sasa Mahakama ya Tanzania ikaona ni namna gani sasa wadau au wateja au wananchi wanaweza wakashirikishwa katika swala zima la haki. Pamoja na mambo mengine yaliyopo, maboresho mengi yaliyopo, lakini ikaja na mpango huu wa kuanzisha kituo hiki cha huduma kwa mteja ambako sasa mteja au mwananchi au yule anayefaidika na huduma za mahakama anaweza akatoa maoni yake, malalamiko, mapendekezo na hata pongezi kama zipo, akatufikia kwa namna kwa njia za mawasiliano ambazo tutawapatia hapo baadaye.
Yeah.
Ndio. Na kituo hiki kinafanya kazi masaa 24 na lengo kubwa ilikuwa ni kuweza kumpunguzia mwananchi adha ya usafiri, si ndio, na fedha.
Okay.
Kusafiri umbali mrefu kufika mahakamani kwenda kupata huduma. Sasa hivi anaweza akatupigia simu masaa 24 akatoa maoni yake, maulizo, malalamiko, mapendekezo kama yapo masaa 24.
Mtazamaji mpendwa, kama ambavyo umesikia utangulizi huo na historia hiyo kwamba kituo hiki kilianzishwa 2022, miaka mitano mitatu.
Na 2022, miaka mitatu sasa. Yeah.
Okay,
Mwezi wa tatu, mwezi ujao tutakuwa na anniversary ya miaka mitatu.
miaka mitatu mtaifanya.
Yes. Tutafanya kwa neema ya Mungu.
Tunaomba mwaliko.
Utaupata.
Tutafanya kipindi kwenye hilo tukio pia. Tunaweza kuja kufanya kipindi cha Mizani ya Sheria.
Tutashukuru sana. Tutafanya ili
Tutaonyesha jinsi mahakama inavyofanya shughuli zake na nini, tukapata maelezo zaidi ya msingi hapo.
sawa sawa. Hakuna shida, nitalipeleka kwa viongozi, tutawasiliana.
Okay, sawa. Nini manufaa sasa ya kituo hiki cha huduma kwa wateja Ya mahakama ya Tanzania kwa mteja.
Kwa mteja. Natamani Bwana Gaudens, kabla sijapeleka kwenye manufaa, niwaambie ni namna gani wanaweza katufikia. Wananchi wakiwa wanatusikiliza wafahamu namna gani ambavyo popote walipo wanaweza katufikia. Tunafikika kwa njia ya simu ya mkononi ambao kuna namba ya bure kabisa ambao ni 0800 750 247.
Okay. Okay, unaweza kuirudia hiyo?
0 exactly, yeah. 0800 750 247.
Okay.
Kupitia namba hiyo ya bure kabisa ambako Mahakama ya Tanzania iliona mwananchi asiteseke wala asitumie gharama yoyote, anaweza akatufikia masaa 24 akapiga simu akaleta swala lake, aidha ni maoni, malalamiko, mapendekezo au hata pongezi, basi tukaweza kupokea tukamshughulikia.
Sasa ndio
Ndio. Na
manufaa.
umeuliza manufaa kwamba mwananchi ananufaika vipi au mteja ananufaika vipi kupitia hiki kituo. Kwanza kabisa pia mwanzoni niliweza kutaja kwamba imempunguzia adhi ya gharama na muda. Gharama ya fedha lakini pia na muda. Badala mteja mwananchi asafiri umbali mrefu kwenda kufuata huduma mahakamani, sasa hivi anaweza akapiga tu simu popote alipo akaanza kufikia huduma za mahakama. Kwa hiyo huduma imerahisishwa kwa mwananchi. Lakini faida nyingine ambayo mteja wa mahakama anaipata kupitia kituo hiki ni kwamba anaweza akajifunza masuala mbalimbali ya sheria kupitia maulizo, kwamba anauliza pengine taratibu, ada za mashauri mahakamani, pengine kufungua shauri la madai, ada zake zikoje, utaratibu wa kufungua kesi ya mirathi mahakamani ukoje, namna gani anaweza akapata pengine nakala yake ya hukumu kwa kupitia akiwa mbali, si ndio? Kwa kupitia kituo hiki mwananchi anajifunza mambo mengi. Imekuwa kama ni sehemu platform pia ya kutoa elimu kwa wale wasiofahamu mambo mengi ya sheria. Ndio.
Okay. Kwa maana hiyo katika kona zote za nchi mtu anaweza akawasiliana nanyi na akapata huduma bila matatizo.
Kabisa. Sisi tunafanya kazi Tanzania nzima. Na kwa kifupi tu nikupe takwimu, tuliwahi kupokea simu zaidi ya 4 kutoka nje ya nchi ambao wameweza kuaccess namba yetu na pia wengine kupitia tovuti wakaweza kufikia kituo hiki cha huduma kwa mteja.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya kazi mahakama yote ya Tanzania. Whether mteja alikuwa na kesi mahakama ya mwanzo, whether alikuwa na kesi mahakama ya wilaya, au ana kesi mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu au mahakama ya rufani, basi anatufikia. Hata kama mteja hana kesi mahakamani, basi anaweza akatufikia pia akajifunza.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kote.
Kila mahali.
Ya kila mahali tunapokea simu zao.
Na katika uzoefu wenu kipindi hicho cha miaka 3, wewe ni sehemu ya waanzilishi wa hicho kituo?
Ndio. Nashukuru Mungu kwamba nimekuwa sehemu ya mafanikio ya kituo hicho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Okay.
Tukiweza kuwashukuru pia na viongozi wakuu wa Mahakama ya Tanzania, akiwepo Jaji Ibrahim Hamisi Juma, jaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania, lakini pia na Profesa Elisante Ole Gabriel ambaye ni mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Mheshimiwa msajili mkuu ambaye ni Eva Nkya, jaji kiongozi Mheshimiwa Mustafa Siyani, lakini pia na viongozi wengine waandamizi wa mahakama walivyoona kuna namna ya kuanzisha kituo hiki na kuweza kukipeleka kwa wananchi.
Yeah. Okay, jaji mkuu. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu mpaka hapa ambako tumefikia, na sisi kuwa waanzilishi wa kituo hiki.
Okay.
Tunashukuru sana na viongozi hawa ambao nimewataja wanatupa support kubwa sana katika kituo hiki, katika kuhakikisha wananchi popote walipo wanapata taarifa sahihi juu ya kituo hiki.
Sasa.
Kwa hiyo viongozi wetu tunawapongeza sana kwa kuwajali wananchi.
Sasa mpelekee salamu Profesa Elisante.
Ndio. Zimefika.
Kumbuka kuna mahali nilikuwa mshereheshaji, alikuwa mgeni rasmi miaka michache iliyopita, na nilimtabiria makubwa.
Zimefika kabisa. Zimefika. Oh, safi sana. Nafikiri ataona kipindi.
Pengine ni maeneo gani ambayo kwa uzoefu wenu wa miaka 3 mmeona kwamba haya yanalalamikiwa, yana changamoto nyingi?
Okay, asante sana Bwana Gaudens kwa swali hilo. Kwa miaka hii mitatu eneo ambalo lalamikiwa, kwanza nitoe historia kafupi. Tulivyoanza mwanzoni mwaka 2022 tulikuwa tuna baadhi ya malalamiko ambayo yanahusu nakala za hukumu, utekelezaji wa maamuzi, sio? Na masuala ya mirathi. Haya maeneo matatu yalikuwa yanalalamikiwa. Lakini tunavyoongea sasa hivi mwaka 2025, uweze amini Bwana Gaudens na wananchi watakuwa mashuhuda, malalamiko ya nakala za hukumu hakuna.
Okay.
Naweza nikasema hakuna kwa sababu gani? Sasa hivi kesi zikisikilizwa, ikiisha, ikiamuliwa, mwananchi anaweza akapata nakala yake ya hukumu Kwa njia ya tovuti.
Okay, popote alipo.
Popote alipo. Hususan kesi ambazo zimeisha Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa, kuna mfumo mwanzisho unaitwa Tanzli ambao uko katika tovuti ya Mahakama ya Tanzania. Kwa hiyo kesi ikiisha pale mwananchi anaweza akapata pale nakala ya hukumu. Na pamoja na mahakama hizi za chini, mahakimu wakimaliza kesi muda huo wanatoa nakala ya hukumu. Kwa hiyo hatuko kabisa na malalamiko ya masuala ya nakala ya hukumu. Utekelezaji wa maamuzi pia malalamiko sasa hivi hakuna, kwa sababu wananchi wameendelea kufahamu taratibu za kufuata ili kuweza kutekeleza jambo lao liweze kufanikiwa, na kupitia kituo hiki pia tumezidi kuwaelimisha kila mara. Kwa sasa hivi malalamiko pia katika eneo hilo yamepungua. Sasa hivi eneo ambalo limebaki ni eneo la mirathi.
Okay.
Ninaamini ukipata wataalamu zaidi watakuja kueleza zaidi juu ya eneo hilo la mirathi, lakini kwa kifupi niseme kwamba wateja wanalalamikia mirathi inakuwa haiishi mahakamani. Lakini sasa niseme ni kwa nini mirathi hiyo inakuwa haiishi wanalalamikia. Kwanza unakuta katika familia, family level, kunakuwa kuna migogoro ya wao kwa wao, sawa? Ehe, kwamba huyu anataka asimamie zile mali za marehemu, lakini mwingine naye ana interest ya kusimamia zile mali. Kwa hiyo kunakuwa kuna mvutano. Na mvutano ukisha kuwepo, shauri haliwezi kufanyaje kuisha mahakamani, kwa sababu kutakuwa kuna mapingamizi. Huyu ataenda kupinga na mwingine ataenda kupinga, shauri halitaisha. Lakini changamoto kubwa kwenye hilo eneo la mirathi, wasimamizi wa mirathi baadhi wanahodhi zile mali za marehemu. Umeona? Kumbuka kazi ya msimamizi
Badala ya kusimamia ili zigawiwe, anafanya za kwake tu.
anakuwa baadhi wanazihodhi, wanashindwa kuzitawanya kwa wale warithi namna ambavyo inatakiwa. Kwamba wafahamu kwamba msimamizi wa mirathi anaweza akawa sio mnufaika na kuna namna ambavyo anaweza akawa pia ni mnufaika. Kwa hiyo hilo linaleta shida kwa mirathi. Unakuta fedha za marehemu zilibaki katika akaunti mbalimbali au benki mbalimbali. Kwa hiyo namna ya yule msimamizi kuweza kuziaccess zile, pengine anakuwa hajajifunza vizuri namna ya kuweza kufikia zile pesa.
Okay.
Ila kupitia sasa elimu ambayo tunatoa mara kwa mara kituo cha huduma kwa mteja, na kupitia hata hizi elimu za sheria, kama juzi mwezi wa kwanza tulikuwa tuna wiki ya sheria, wananchi wanazidi kupata elimu mbalimbali kuhusu masuala ya mirathi. Kwa hiyo hata na migogoro mahakamani inaenda inapungua.
Okay.
Ndio.
Naam, mtazamaji mpendwa popote ulipo, kipindi ni Mizani ya Sheria na leo tunazungumza kuhusu huduma zinazotolewa na Kituo cha Huduma kwa Wateja Mahakama ya Tanzania. Tuko na kiongozi wa kituo hiki Iveta Mboya. Tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo tutaendelea na kipindi chetu. Naam, tumerejea kipindi Mizani ya Sheria hapa Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini. Na tuna wasiwasi kwamba wewe mtazamaji umekuwa ukipata tumaini unapotazama vipindi vya Tumaini TV. Iveta, tumezungumza tangulizi, historia, namna ambavyo mnatoa huduma na kadhalika, lakini tumeingia kwenye eneo ambalo sasa tunamwangalia mteja ananufaikaje na maeneo ambayo yamelalamikiwa, na umetuambia kwamba eneo la mirathi bado lina changamoto kubwa.
Ndio.
Pengine kuna mikakati yoyote sasa ambayo inafanywa kuhakikisha kwamba eneo hili nalo pia linakuwa sawa kama ambavyo maeneo mengine mmeweka sawa?
Naweza nikasema mikakati ipo na kikubwa ambacho kinafanyika sasa hivi, kwa sababu kama nilivyokuelezea Bwana Gaudens, changamoto kubwa yuko kwa wateja wenyewe.
Wateja wenyewe, okay.
Exactly, sio upande wa mahakama. Unakuta mahakama inafanya kazi yake kwa weledi, kwa ufanisi kabisa, lakini mwananchi wanashindwa wenyewe kwa wenyewe kutekeleza pengine maagizo ya mahakama kwa sababu ya mvutano kuna hilo swala zima la mirathi baina ya wenyewe kwa wenyewe, familia na familia, au na ule msimamizi wa mirathi anashindwa kutekeleza majukumu yake. Lakini kama mahakama sasa, juhudi kubwa iliyopo ni kuendelea kutoa elimu sasa kwa wananchi namna ambavyo wanaweza wakafungua shauri la mirathi na mpaka wakaenda nao taratibu hadi likaisha bila kuwa na mvutano. Yes, na taratibu za kisheria pia ziko wazi.
Okay.
Kwa kupitia elimu hizi huwa kuna vipindi vinarushwa TBC, ITV, lakini pia katika wiki ya sheria tulitoa elimu sana maeneo ya Sabasaba. Lakini pia ni kueleze ukweli kwamba mahakama ya Tanzania, kwa Tanzania yote, mahakama zote katika ngazi zote, huwa elimu ya sheria ya masuala mbalimbali yanayohusu sheria inatolewa kabla kesi hazijaanza mahakamani, hazijaanza kusikilizwa, kuanzia mida ya saa 2 lisaa moja mpaka saa 3.
Elimu ya sheria inatolewa pale, ufafanuzi masuala ya mirathi, masuala ya kesi za madai, dhamana ikoje, kesi za watoto, elimu inatolewa katika mahakama husika kabla kesi hazijaanza. Kwa hiyo kupitia elimu hizo na wasi wananchi wao wanahudhuria ili kuweza kujifunza hayo masuala. Na sisi tunaamini kupitia elimu hizo basi na hii migogoro ya masuala ya mirathi inapungua pia hata na mahakamani.
Aha.
Sababu si kazi yetu, kazi ya mahakama ni kesi kuisha na haki iweze kutendeka.
Okay.
Ndio.
Unajua polisi wakati mwingine mtu akiwa mkorofi mkorofi wana namna yao ya kumshughulikia. Sasa kwenu nyie watu hao ambao inawezekana pengine wanasumbua tu, yani wanaamua tu kuleta vurugu na kusababisha kazi yenu isitekelezeke, huwa mahakama wanafanya nini?
Watu wanakuwa ni wateja wa mahakama au ni watumishi wa mahakama?
Wateja.
Bahati nzuri wateja wetu wanaotusikiliza ni wasikivu, wanafahamu taratibu za mahakama ya Tanzania. Na wakifika katika mahakama zetu kwenye mbao za matangazo, unakuwa imebandikwa kabisa kwamba kaa kimya, mahakama inaendelea. Kama una simu unaizima na vitu vingine unavifanya kuendana na taratibu za mahakama. Kwa kupitia hayo matangazo hatuna mteja mkorofi.
Kidogo simu nilikuwa mahakamani ikalia, nikaambiwa we, hakimu anaweza kukutia ndani sasa hivi hapa.
Hapana, ni maneno tu Bwana Gaudens, lakini kikubwa ni wateja wanatii maagizo ya mahakama na zile taratibu ambazo zimewekwa pale, kwa sababu kama simu usipozima simu yako ina maana utamsumbua mheshimiwa hakimu anapotekeleza majukumu yake kabisa, utulivu unakuwa haupo.
Okay. Okay. Ya, ule utulivu makini wale.
Kwa hiyo swala la kwanza kabisa simu huwa zinazimwa, na kama hata tangazo wananchi wengine hawajasoma, wakiingia mahakamani mheshimiwa hakimu anasema tuzime simu zetu, maintain silence, ukae kimya. Kwa hiyo hatuna wateja wakorofi wanaoisumbua mahakama ya Tanzania kutekeleza majukumu yake.
Sawa sawa. Na tumezungumza kuhusu changamoto. Katika kipindi hicho inawezekana kwamba mmewahi kufurahia kazi yenu, kuna mtu labda au watu au jumuiya au jamii au wateja ambao wamewapa pongezi kwa namna yoyote ile kutokana na huduma yenu, na ni katika maeneo yapi?
Sawa. Kwa kweli pongezi huwa tunazipokea. Sawa, tuna asilimia 16 za pongezi ambazo tumezipokea kwa takwimu zetu za mwaka jana 2024, ikiwa tulipokea malalamiko, maulizo, maoni na mapendekezo, na kati ya pongezi zile zilikuwa asilimia 16, na pongezi hizo Bwana Gaudens zimejikita katika maeneo mbalimbali, ikiwa eneo kubwa ni kuhusu maboresho ya mahakama ya Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mteja anapiga anapongeza mahakama kwa ujumla kuhusu maboresho yanayoendelea juu ya kuwafikia wananchi na juu ya kufanya utoaji haki uwe mwepesi na uwe ni shirikishi kwa wananchi. Kwanza kabisa tunapataga pongezi kuhusiana na kuwepo kwa mahakama inayotembea, mobile court.
Okay.
Sijajua kama Bwana Gaudens unafahamu kwamba kuna mahakama inayotembea?
Nimeiona ile, nilikuwa na shauri la mdogo wangu pale Kisutu na ikutaga ile mahakama pale.
Ndio. Okay, sawa. Sasa naamini na wateja wetu au wananchi wanaotusikiliza popote wafahamu kwamba mahakama imeanzisha au ilianzisha huduma hii ya mahakama inayotembea. Sasa hivi mahakama iko mlangoni kwako. Na huduma hii sasa hivi iko Dar es Salaam, inafanya kazi Dar es Salaam, inafanya kazi Mbeya, lakini pia inafanya kazi Mwanza.
Okay.
Na hivi karibuni pia viongozi wakuu wa mahakama wamenidokeza kwamba itazinduliwa, huduma hiyo itazinduliwa Dodoma na Tabora,
Okay, makao makuu ya nchi pale.
makao makuu ya nchi, na wenyewe watanufaika na huduma hiyo, mahakama inayotembea.
Yeah.
Na pale kesi inaweza ikasikilizwa na ikaisha. Kwa hiyo sasa hivi vile nilosema mwanzoni kwamba kumpunguzia mteja adhi ya muda na fedha au kutembea umbali mrefu inaisha kwa namna nyingi. Sasa hivi mahakama inamfuata alipo, shauri lake linasikilizwa pale, anarudi nyumbani.
Okay.
Hiyo ni pongezi ambayo tunapata katika eneo hilo. Pongezi nyingine ambayo tunapata,
Kwani ni kila mteja au kuna aina ya wateja ambao inabidi mahakama iwafuate au aina ya kesi ambazo mahakama inabidi iende?
okay, sasa pale wanafungua mashauri ya madai na hata jinai Na kama kuna kesi ambayo haiwezi kusikilizwa katika mahakama inayotembea, mteja anapewa utaratibu, anaelimishwa.
Aha, okay.
Yes, wanaelimishwa. Akifika tu pale wanaelimishwa. Pengine hapo wanaweza kufungua shauri fulani na fulani. Kama ni madai pengine yasizidi kiasi fulani, wanaelimishwa pale.
Ah, okay.
Lakini wanachotakiwa kufahamu kwamba mahakama imewafuata mtaani kwao.
Imewafuata mtaani. Okay, sasa.
Pongezi nyingine Bwana Gaudence tunaipata katika eneo la TanzLII, uanzishaji wa TanzLII, mahakama ya Tanzania.
Ndio.
Wananchi wanatakiwa wafahamu kwamba mahakama ya Tanzania imerahisisha huduma sasa kwa kuanzisha TanzLII, nikimaanisha kwamba huo mfumo wa TanzLII mwananchi anaweza akapata nakala ya hukumu popote alipo.
Popote alipo.
Tuseme shauri lake lilikuwa liko Dar es Salaam Mahakama Kuu, si ndio?
Ndio.
Na sasa hivi amesafiri, yuko nje ya nchi au yuko na Njilinji, si ndio? Anaweza akaingia katika tovuti ya mahakama ambayo ni www.judiciary.go.tz au aandike tu Kiswahili Mahakama ya Tanzania.
Okay, okay.
Itampeleka, akiingia pale kwenye tovuti ya mahakama ataona kuna sehemu imeandikwa TanzLII. Akibonyeza pale ataangalia hukumu anayohitaji na ilikuwa kwa hakimu nani, kwa jaji nani, taarifa zote ziko pale. Kwa hiyo wananchi wanapongeza sana Mahakama ya Tanzania kuanzisha huduma hiyo ambao sasa malalamiko ya nakala ya hukumu hakuna tena, kwa sababu judgment zinapandishwa katika mfumo huo wa TanzLII.
Ambayo kwa miaka mingi haikuwepo.
Kwa miaka ya nyuma haikuwepo. Kwa miaka ya nyuma haikuwepo. Kwa hiyo ni moja ya maboresho
Na sasa teknoloji inakuwa, kwa hiyo na nyinyi mnakwenda na wakati.
kabisa kuendana na ukuaji wa matumizi ya teknolojia TEHAMA.
Ndio, ndio.
Mahakama nao tuko kasi ya 5G katika kuhakikisha kwamba tunaendana na mfumo wa teknolojia hiyo. Yale mambo ya zamani ya analojia, mahakama ya Tanzania hatupo tena huku. Yes. Lakini tumepata pongezi nyingi pia kutoka kwa wananchi kupitia matumizi ya mfumo wetu wa unaitwa GOT, e-Case Management, Judiciary of Tanzania e-Case Management System. Huo mfumo ni mfumo wa mashauri mahakamani ambako mteja anaweza akasajili shauri lake, si ndio, kwa njia ya mfumo, lakini pia akafuatilia shauri lake mahakamani limefikia wapi
Yeah. Kwa kutumia huo mfumo.
kwa kutumia huo mfumo wa Judiciary of Tanzania e-Case Management System. Akaingia pale kwenye tovuti akaandika reference number yake kama anaifahamu, kwa sababu anakuwa na taarifa zake. Kuna sehemu inamtaka aweke reference number, akibonyeza inamletea taarifa ya jalada lake, I mean ya kesi yake inaendeleaje, pengine yuko kwa mheshimiwa jaji nani, imefikia hatua gani, au yuko kwa hakimu nani, imefikia hatua gani, imeitwa tena lini mahakamani. Kwa hiyo kupitia mfumo huo tunapata pongezi nyingi kwenye hilo eneo. Tunashukuru viongozi wa mahakama sana sana kwa maboresho ya TEHAMA ambayo yanaendelea mahakamani. Na pongezi nyingi hizi kwa matumizi ya TEHAMA, wananchi wafahamu kwamba Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma ameplay part kubwa sana pamoja na viongozi wengine wa mahakama kuhakikisha kwamba TEHAMA inakuwa inatekelezeka kwa kasi zaidi. Hilo tunawapongeza kwa hilo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maeneo ambayo kituo hiki cha huduma kwa mteja basi tunapokea pongezi katika maeneo hayo. Lakini pongezi kubwa, wanashukuru sana uwepo wa kituo cha huduma kwa mteja. Siwezi kusahau hilo. Kwa sababu imewarahisishia mambo mengi.
Okay. Yeah.
Mwananchi anapiga simu amepanic, umeelewa eh? Unajua ukiwa na swala lako pengine hata ufahamu taratibu, unaweza ukapanic kabisa, pengine yani ukaona naweza hata nikajua.
Yeah.
Lakini kupitia kituo hiki tumemtua mzigo mwananchi.
Sasa.
Sasa hivi tunamuelimisha, anafurahi. Kwa hiyo tunapata sana pongezi nyingi kupitia uanzishaji wa kituo hiki. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi wa mahakama bila kumsahau mtendaji mkuu wa mahakama ya Tanzania, ni rafiki yako Profesa Elisante, umesema ni mnafahamiana.
Profesa Elisante Ole Gabriel.
Kwa kweli wameplay sana pati kubwa katika kuhakikisha wananchi wanafurahia matunda ya kituo hiki. Ndio.
Na mtazamaji, hayo ndiyo ambayo yanaendelea katika Mahakama ya Tanzania, kituo cha huduma kwa wateja ambacho kina umri wa miaka 3, lakini mambo makubwa yanaendelea, mabadiliko makubwa yametokea na hivi kufanya huduma ya mahakama kuwa nzuri na ya manufaa kwa wananchi wote. Vipi vijijini, wale ambao wako huko ndani ndani ambako inawezekana hata mawasiliano ya simu, mitandao haipatikani, na kuwaje kwa sasa?
Kwa kweli walioko vijijini tunawafikia vizuri sana. Na hapo ndo maana tunasema kwamba teknolojia imekuwa. Kwanza kabisa hata hapo awali nilisema Mahakama ya Tanzania ilikuwa na vipindi katika radios, lakini katika TV mbalimbali, ITV, TBC, Kuweza kuitangaza hii namba sana, naamini inawafikia, na wale ambao haiwafikii tumesambaza vipeperushi vya kituo cha huduma kwa mteja pamoja na banners, wanaona, na elimu zinaendelea kutolewa kila leo na huduma hizi zinafikiwa, kwa sababu takwimu zinaonyesha simu tunazopata zinatoka mikoa tofauti tofauti. Karibia mikoa yote tunapokea simu kutoka huko. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa huduma zetu zimeshafika na bado tunaendelea tena kuwafikia wananchi.
Sawa sawa.
Ndio.
Pengine wito wako tunapohitimisha kipindi hiki nini kwa wateja wa Mahakama ya Tanzania?
Asante sana. Mimi ninawasihi wateja wa Mahakama ya Tanzania, lakini na ambao sio wa Mahakama ya Tanzania ambao wanahitaji kujifunza kuhusu masuala ya sheria, waendelee kufaidi matunda ya uanzishaji wa kituo hiki, matunda ya kituo cha huduma kwa mteja, ambako kupitia namba ambayo nilitaja mwanzoni 0800 750 247 ambayo ni namba ya bure kabisa, wanaweza wakapiga simu masaa 24 akauliza chochote, pengine akataka akapata elimu, akatoa malalamiko au kama kuna pongezi, waendelee kufaidi huduma hii kwa sababu Mahakama ya Tanzania sasa iko kiganjani mwake.
Mwake.
Lakini pia wananchi tunaenda kuwanufaisha zaidi kwa sababu tuko katika hatua za mwisho za kuanzisha inaitwa WhatsApp chatbot kwenye ile tovuti ya Mahakama ya Tanzania, kwamba mwananchi akiuliza swali, pengine naomba kufahamu taratibu ya kufungua shauri la mirathi mahakamani, mfumo unamletea majibu.
Ndio. Okay.
Tutalinki na ile akili mnemba. Kwa hiyo tunaenda pazuri.
Sasa.
Wananchi waendelee kufuatilia tovuti za mahakama, waendelee kutufuatilia katika nyanja mbalimbali, waendelee kufika katika mahakama zetu wajifunze, lakini pia wawe mabalozi wazuri na kituo chetu na wakitumie kwa ufasaha waweze kufaidi matunda haya.
Naam, mtazamaji, yeye ni Iveta Mboya kutoka Mahakama ya Tanzania na ni afisa utumishi mwandamizi na kiongozi wa kituo cha huduma kwa mteja katika mahakama hiyo. Asante sana Iveta, asante sana, nimefurahi sana kuwa nawe.
Nashukuru sana, asante, nashukuru sana. Asante.
Mimi ni Gauden Sierra, washukuru wenzangu nyuma ya kamera Stadius Byarugaba, Sarah Joseph na Sister Salvina Makonde ambaye ni mwandaaji wa kipindi hiki.
Thank you so much.
Shukrani pia kwako wewe mtazamaji ambaye umekuwa nasi tangu mwanzo, na nikusihi endelea kufuatilia kipindi hiki Mizani ya Sheria hapa Tumaini TV. Hadi tutakapokutana tena mara nyingine wakati mwingine, kila laheri na baraka tele za Mungu kwako.